Leo tuna somo ambalo linasema anayevuruga maisha yako. Tutazungumza na anayevuruga maisha yako, maisha yako, na Yesu atakusaidia vizuri, na Yesu atakubariki vizuri. Ndio, kuna watu ambao inatakiwa uwaelewe wanaofanya vita maisha yako. Utanisomea hichi kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 19, na Yesu akubariki. Inaweza ikawa ni jirani yako unayempenda sana, inaweza ikawa ni mtu wako karibu sana, wakati mwingine hata mume wako, wakati mwingine hata mke wako, wakati mwingine hata wa nyumbani kwako, watoto wako, wakati mwingine hata uliyemwamini sana. Ninaomba unisikilize, ni somo pana sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tusome pale, mtu wa Mungu.
Nitasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu,
Maana kama wangalikuwa wa kwetu,
wangalikaa pamoja nasi.
wangalikaa pamoja nasi.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu walikuwa kwenye maisha yako na sasa hivi hawako kwenye maisha yako. Kuna watu walikuwa wanabariki, unashiriki nao katika hatua zako mbalimbali za kibiashara, na sasa hivi sio wa kwako tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna watu uliowaamini, uliowakaribisha kwenye maisha yako na sasa hivi hawako kwenye maisha yako. Wengine kuna watu waliwajua kabisa hawa ndio wenzi wao wa maisha, na wakaondoka mbele ya maisha yao kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Hawakuwa wa kwako, walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu walikukaribia na kukushirikisha mambo ya muhimu sana katika taratibu zako za kimaisha, na sasa hivi hawapo. Wangekuwepo ni wa kwako, wangebaki kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu tu shetani aliweza kuwatumia kukupotezea muda katika nyakati fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na wakati muda wao ulivyoisha wakaondoka, usijaribu kulaumu hicho kitu. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Usijaribu kufikiria hivyo vitu. Wangekuwa ni wa kwako, wangebaki. Kwa sababu neno la Mungu linasimama katika misingi imara. Sema amina, ubarikiwe. Walikuja kwa njia ya wanyama, ataingia mnyama kwako hatatoka. Anakuja kwa njia ya ndege, atatuma kwako, atafia hapo hapo. Sema amina na ubarikiwe. Na wakati anafia hapo, yule aliyemtuma sio kwamba atabaki salama, lazima apate shida kwenye maisha yake. Ili nini? Waelewe hii nyumba sio ya kuchezea, ni nyumba ambayo ni ya mtu wa Mungu yuko hapa. Maisha ya kuchezewa na watu unayaruhusu wewe mwenyewe kwa kufanya Mungu ni wa kawaida kwenye maisha. Sijui unanielewa vizuri. Ndio. Inatakiwa ifike kipindi nyakati hizi, mtu wa Mungu, tutafuteni Mungu kwa bidii. Mambo ni mengi sana duniani, utapeli ni mwingi sana, watu wanaishi maisha ya mazingaombwe sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Ogopa mtu anayebarikiwa na unamwona na baraka huyo, lakini Mungu hajatambua. Kuna baraka zinatoka kwa shetani, kuna baraka zinatoka kwa Mungu. Tamani nyumba yako unayoishi Mungu aijue. Unaweza ukawa umejenga nyumba na Mungu haijui kwa sababu hujamshirikisha. Toka umejenga mji wako hujawahi kuweka wakfu. Ni Mungu yupi huko pale? Sema amina, ubarikiwe. Hujawahi kumshirikisha Mungu. Mwaka hadi mwaka unaisha, hujawahi kumwambia Mungu asante hata kwa nyumba yangu hii Waliotoka kwenye maisha yako waache waende, kwa sababu hawakuwa wa kwako. Sema amina, ubarikiwe sana. Achana na kujutia mahusiano ambayo yalishaisha, hayakuwa ya kwako. Utapoteza muda pale na utafungwa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabarikiwa. Angalia huyo joka, sijui ni changu, sijui ni kitu gani. Ni changu watu wabaya kwenye maisha. Sema amina na utabarikiwa. Yohana wa kwanza anatuambia walikuwa wa kwetu, wala hawakuwa wa kwetu. Turudie pale kwa haraka.
Kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 19, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Kama wangelikuwa wa kwetu, Wangelikaa pamoja nasi.
Lakini walitoka ili wafunuliwe,
Lakini walitoka ili wafunuliwe
kwamba si wote walio wa kwetu.
Sio wote waliotoka. Kuna watu wanaondoka kwenye maisha yako, si kwamba wameondoka tu, wanaondoka ili wafunuliwe kwamba hawa hawakuwa watu sahihi kuwashirikisha biashara yako. Sema amina, ubarikiwe. Unayemshirikisha biashara yako kutoka kwa Bwana huwa analeta baraka pale. Ukiona kuna mtu unamshirikisha biashara yako, ikatokea vita, ikatokea mapigano, sio wa kwako, mwache aende. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Nisikilize, kuwa makini sana. Inaweza ukaendelea kuishi mazingira salama, lakini sio salama. Nielewe hii sentence. Kuwa makini sana. Unaweza ukaishi mazingira salama, lakini sio salama hata kidogo. Lazima uyafahamu maisha ya kiroho ama utendaji kazi katika ulimwengu wa kiroho. Ni lazima ufahamu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima utazame zaidi. Unaweza ukajiepusha na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Lazima utazame maisha ya kiroho zaidi. Unaweza ukakwepana na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Duniani kuna watu sahihi katika maisha yako na kuna watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Na leo inatakiwa uelewe hili kiundani kwa jina la Yesu aliye hai. Asilimia kubwa ya waliotuzunguka wana uwezo wakawa sio sahihi, na wana uwezo wa kutengeneza maisha yako yakawa sahihi, na wana uwezo wa kutengeneza tabia na kutengeneza vitu vingine kwenye maisha yako. Wana uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, kuwa makini katika ulimwengu wa kiroho. Watu waliotuzunguka wanaweza wakabadilisha tabia yako. Nisome pale ile andiko. Rafiki anaweza karibu tabia njema. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu unaweza kukutana nao wakakubadilisha maisha yako. Kuwa makini sana kiroho. Wakabadilisha tabia zako. Toka umekutana na hao watu, wewe ni mtu wa ugomvi tu. Toka umekutana na hao watu, vitu vyako vinagoma tu. Toka umekutana na hao watu, vitu vyako havisogei. Bwana Yesu atusaidie sana. Toka umekutana na hao watu, ndoa yako inawaka moto. Toka umekutana na hao watu, mahusiano yako yamevurugika kabisa. Toka umekutana na hao watu, kila mipango ikipangwa, wao wanaenda, wewe huendi. Bwana Yesu atusaidie sana. Vitu vyao vinafunguka, lakini ikifika zamu yako vimegoma pale pale. Sijui naongea na hao watu. Nakwambia hao watu tunaishi nao, hao watu tunatembea nao, hao watu tunakula nao, hao watu tunakaa nao, hao watu tunapiga nao stori. Kuna watu ulikutana nao katika nafasi fulani, wakabadilisha mtazamo wako na msimamo wako juu ya mke wako, wakabadilisha mtazamo wako na msimamo wako juu ya mume wako, wakabadilisha mtazamo na marafiki wako ambao walikuwa ni wa muhimu katika maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ambazo umewakuta na watu. Ni watu wachoyo. Wewe ulikuwa ni mtu wa kutoa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Wakaingiza vitu.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Mstari wa 34 na wa mwisho.
Ndio.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Tumieni akili kama inapopasa, wala msitende dhambi, maana wengine hawamjui.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Amen.
Kuna watu wananielewa vizuri. Rudia tena kwa.
Nitarudia tena kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 na wa 34 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Msidanganyike.
Msidanganyike, neno la Mungu limeweka wazi kabisa. Msidanganyike.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya, kusema watu, kuwa kwenye mizaa. Bwana Yesu asaidie sana. Inaweza ikawa wewe ulikuwa sio mtu wa mizaa, ukakutana na watu wa namna hiyo, imekula kwako. Wakaua kile kitu cha msingi kabisa ambayo ni nyota ya maisha yako, wakabadilisha yani ule mtazamo ambao ulitakiwa uwe nao ndani ya kanisa, ndani ya kutafuta uso wa Mungu. Toka umekutana nao hata una kiu tena ya kushika Biblia. Toka umekutana nao huna hata kiu ya kufanya chochote cha Mungu kwenye maisha yako. Toka umekutana nao wao ni watu wa kuzungumza watu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni watafiti. Bwana Yesu atusaidie sana. Toka umejiunganisha na kikundi cha utafiti pale mtaani, pale kazini, pale ibadani, hujawahi kusogea. Sana sana wewe ni mtu rahisi wa kukamata vitu ambavyo vinayahusu hayo mambo na kukuumiza katika maisha. Kwa hiyo unajikuta usogei kimwili, usogei kiroho, usogei kimafanikio, huna kiu yoyote ya kuruhusu mpenyo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, angalia watu ambao unatembea nao. Angalia watu ambao unaishi nao. Yesu atusaidie sana. Sio moyo ambao uko nao wewe ndio atakuwa nayo huyo ambaye umemkaribisha kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Sijui unaweza ukanielewa. Idadi kubwa sana ya watu imeharibu maisha yao. Watu wengi sana wameharibu maisha yao. Hata leo wanajiuliza watarudije katika zile nafasi zao, wanashindwa kurudi katika zile nafasi. Kwa sababu kuna watu waliwaalika katika maisha yao na hawakuwa ni watu sahihi katika maisha yao. Hawakuwa watu sahihi katika biashara zao. Hawakuwa watu sahihi katika ndoa. Hawakuwa watu sahihi katika mahusiano. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ambao wako katika maisha yako, kabla ya kuolewa kwao walikuwa ni wafanyabiashara mzuri sana. Aidha ni mwanaume au mwanamke, nyota ilikuwa inawaka ya kibiashara, lakini toka wameoana inaweza ile nyota ya mwanamke ikaisha kabisa, au ile ya mwanaume ikaisha kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu waliingia ama uliingiana nao kwenye mahusiano, lakini hawakuwa ni watu sahihi. Ulikutana nao katika hali ya mahusiano, lakini hawakuwa watu sahihi. Kuna watu mlikubaliana muwe business partner, lakini hawakuwa ni watu sahihi. Sijui unanielewa? Yaani muwe ni watu ambao marafiki wa kibiashara, ni watu ambao mnashirikiana kibiashara, mtandao wa kibiashara, lakini wa kwao walikuwa na lengo tofauti na wewe. Sasa hivi tunavyozungumza, biashara yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tunavyozungumza, mahusiano yako yako wapi? Sasa hivi tunavyozungumza, ndoa yako iko wapi? Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna watu unaweza ukawaalika nyumbani kwako, wakawa kama wasaidizi wa kazi katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wadada wa kazi au vijana wa kiume wa kazi katika maisha yako, na wakaja wakaharibu watoto wako, wakaharibu mahusiano yako ya mume wako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nisikilize vizuri katika hili jambo. Kuna majukumu mawili makubwa hawa watu wanatupa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Tafuta uso wa Mungu kwa bidii. Kuna namna Roho Mtakatifu anataka akuelekeze kitu hapo. Hawa watu ambao mara nyingi tumekuwa tukiwapokea katika maisha yetu, au hao watu mara nyingi tumekuwa tukiwapa nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Tumekuwa tukiwapokea kwenye maisha yetu ama kwenye familia zetu kwa ajili ya kutusaidia kazi na majukumu mengine, ambao ni maagent. Nisikilize, sio wote ambao ni wadada wa kazi wanakuja.
Wakawa vita katika maisha yako. Sio wote, no, no, no. Kuna wengine wanakuja wakiwa wameletwa na Mungu. Jua namna ya kuishi nao. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na kuna ambao wanakuja hawa wasaidizi ndani ya nyumba zetu, iwe wa kiume au wa kike. Kuna wengine ni wazuri sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na kuna wengine ambao ni maagenti wa shetani. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Naamani mtumishi wa Mungu aliyemwokoa na akaponywa na ukoma wake, alikuwa ni dada wa ndani wa kazi. Sema amina, ubarikiwe. Yeye ndio aliyempa habari za Yesu Kristo. Sema amina na utafanikiwa sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Kwa hiyo kuna ambao watakuja baraka kwenye maisha yako na ukashindwa kuishi nao na ukashindwa kukaa nao. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani wale wa baraka unawaacha wanaenda au unawasababisha wanaenda, na wale wasio wa baraka ndio unawakumbatia na wanakuumiza. Sema amina na utafanikiwa. Sijui unaweza ukanielewa jambo. Kwa hiyo uwe makini, sio kwaya na kuandikia, ni Mungu anatueleza. Kuna watu wanaweza akaja kwenye maisha yako. Hakikisha unayemwalika kwenye taratibu za maisha yako ni wa namna gani. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina sana. Sema amina sana. Ndio, kuna wale ambao wanakuja kwa kazi mbili kuu katika maisha yako. Kazi ya kwanza ni kwa ajili ya kuhakikisha wanapanda mapando kwa watoto wako. Ndio, sababu shetani anatumia adui. Shangaa kwa nini watoto wameanza kubadilika na kuwa na tabia fulani ambazo haujawahi kuzifahamu wewe mama yao au wewe baba yao. Hilo ni jambo la kwanza. Na kwanza anadili na watoto kwanza peke yake. Bwana Yesu asaidie sana. Tunayaelewa haya. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo la pili, nisikilize vizuri. Jambo la pili ni wanakuja kuharibu mahusiano. Bwana Yesu asaidie sana. Kati ya mume na mke. Huu ni muunganiko ambao shetani haupendi kabisa. Muunganiko wa mume na mke shetani haupendi kabisa ndani ya watu. Lakini pia uelewe, shetani hapendi watoto wa wacha Mungu. Hawapendi, hawakubali sana watoto ambao ni wa wacha Mungu, hawahitaji watoto wa watu ambao wameokoka. Kwa hiyo wanatuma pia kwa ajili ya kuja kuharibu mahusiano yenu. Unashangaa baada ya kumpokea huyu binti au huyu kijana, mnajikuta kuna magomvi hayaishi, mnaanza kusemana, kuna vitu havianzi kukaa sawa, wewe na mke wako. Sema amina, ubarikiwe. Wewe na mume wako, sema amina, ubarikiwe. Na mnashindwa hata kujiuliza tatizo ni nini. Yaani mnakosa kabisa nafasi ya kujiuliza kuna shida gani. Hampati nafasi ya kuuliza tatizo ni nini. Sema amina, ubarikiwe sana. Mnachukulia kawaida, lakini kuna agent. Yaani vita inatokea, mabishano, faraka, lakini nyie mnachukulia yaani ni jambo jepesi, ni jambo la kawaida sana. Kumbe kuna agent ndani, ameshakuja ndani yenu. Sema amina, ubarikiwe. Yesu awasaidie sana muweze kuelewa hili. Sema amina, ubarikiwe sana. Kundi la kwanza, kuna mtu ambaye akija kwenye maisha yako, maisha yako yanachanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu anaweza akaja kwenye maisha yako, maisha yako yakachanua, yakaendelea, yakawa ni ya baraka sana, yakawa ni amani sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Na huyu ni mtu ambaye utajikuta anaonyesha upendo wa dhati sana kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Maisha yako yawe ya juu, maisha yako yawe ya chini, uwe na maisha gani, uwe na maumivu, kuna vitu viwe vimeharibika kwenye maisha yako, hawa watu watabaki kuwa na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mambo magumu yametokea kwenye maisha yako, hawa watu hawatatokea wakutangaze, watabaki kuwa na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Yaani utaona kwenye hali ngumu, kwenye hali mbaya, kwenye matatizo, wapo kabisa kwenye hii dunia, na Mungu amewaandaa kwa makusudi kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hawa ni watu ambao wapo kwa lolote kwa ajili yako. Bwana Yesu asaidie sana. Watu ambao Tengenezwa kwa ajili ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Utazungumza nao mambo muhimu kwa wakati wa muhimu na watakusaidia, na utawasikia siku zote za maisha yako. Jambo lako umelikuta pembeni. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao Mungu amewaandaa katika maisha yako. Ni watu ambao pia wanahakikisha wanakupeleka kwenye hatima yako. Yaani kuna mtu anaweza kaja, Mungu amemwandaa kwenye maisha yako kila kitu mpaka hakikishe wewe umefanikiwa, na hahitaji chochote kutoka kwako, na hafikirii wazo lolote namna ya kwako wewe. Bwana Yesu asaidie. Yaani kuna vitu anavibeba ndani yake zaidi ya vya kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa watu wapo na hawa watu hawajitengenezi, sijui unanielewa. Ni Mungu ambao anawaandaa hawa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina kubwa ambayo Mungu ataisikia. Sema amina na ubarikiwe. Ukitembea na Yesu vizuri, hawa watu inatakiwa watokee kwenye maisha yako. Wapo kabisa hawa watu. Sema amina, watabarikiwa. Watashangaa unazungumza na wewe, wataugua zaidi hata ya wewe. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina na utafanikiwa. Ni wachache sana duniani, ila wapo, wapo, wapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usitake msaada kwa watu, taka msaada kwa Mungu ambaye atakupa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mwaka usijisahaulishe kwamba ni mwaka mpya ambao tuko nao, ni mwezi wa 3 sasa hivi. Kuna vitu hukuweza kuvifanya mwaka jana. Tazama mtazamo wako wa kiroho una level gani mpaka dakika hii, kabla tujaingia mwezi unaokuja. Ukiona kuna hali ya maisha bado na tumevuka mwaka na bado unasuasua, hebu angalia msimamo wako wa kiroho ukoje vizuri. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Usiwahi kurelax na hali ya mwaka jana. Kama hukuwahi kusoma Biblia mwaka jana, leo saa hii mpe Mungu nafasi kwenye hilo eneo kwa viwango vya tofauti. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna level ya kufunga inatakiwa uwe nayo ndani ya huu mwaka ya tofauti kabisa, ya kiwango cha tofauti ulichokuwa nacho mwaka jana. Kuna kina Jonathani watakuja kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Wapo kina Jonathani leo watatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Kuna kitu ambacho Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka leo akifanikishe. Ukifanikiwa kuwa na mtu wa namna hii, hasa kwa nyakati hizi na kipindi hiki cha roho ya mpinga Kristo ilivyojaa duniani, ilivyokuwa ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukibahatika kuwa na mtu wa namna hii, mshukuru Mungu kila wakati. Mshukuru Mungu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Dunia hii imejaa uovu. Watu wa dunia hii wametawaliwa na nguvu ya uovu ndani ya mioyo yao, imejificha katika misura ya mioyo, katika miili yao ya nje. Nisikilize, kuwa makini na watu wanaokuja na unaoalika katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa hapo. Kuna mtu unacheka naye saa hii, lakini hatamani maisha ambayo unaishi hata kidogo. Kuna mtu unapeana naye mikono saa hii, yani ndani ya moyo wake hatamani hata umpe mkono wako. Sema amina na utabariki. Sema amina na utabariki. Sema amina na utabariki. Kuna mtu anaulizia habari za watoto wako, hatamani hata kuwaona hata kidogo. Na anakuulizia kwa unyenyekevu, wameamkaje? Wamelalaje? Wanaendeleaje? Amefika na chuo. Mungu akubariki. Asante sana. Tuendelee kumwombea. Jioni ni mwanga anakuangia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo kwa jina la Yesu nageuza kibao na kataa hiyo hali ya uonevu katika hatua zangu za maisha kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tenda maajabu.
Yesu atusaidie sana. Hasa kwa hichi kipindi. Kuna kitu unacho, watakuja kwa sababu kuna kitu wanataka wakivune kwako hichi kipindi. Kuna watu watakuja kwako sio kwa sababu ya kwako, watakuja kwako kwa sababu una kitu unacho. Bwana Yesu asaidie sana. Labda ni wazo zuri la kibiashara, labda ni uchumi mzuri uko nao, labda una mabiashara mazuri uko nayo. Hawatakuja kwako kwa ajili yako, ila wataonyesha upendo kwako, wataonyesha jicho la furaha kwako, wataonyesha maneno ya furaha kwako, lakini shabaha yao sio kwako. Shabaha ya mioyo yao kwa kitu ambacho uko nacho. Kuwa makini, watakuja. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo wanatokea kwa ajili ya kuvuna kilicho cha kwako. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu ambao unawaalika kwenye maisha yako, watu wapya ambao unawaleta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Haijalishi nafasi yoyote ile tu, uwe ni kazini, uwe kwenye vikoba, uwe sehemu mbalimbali katika kujipatia riziki. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao hawatakiwi uwaruhusu wakujue jinsi ulivyo. Inatakiwa watu wengine waishie salama. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ukiwapa maneno mawili matatu na wewe, imekula kwako, imeisha kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sema leo leo walikuwa wa kwangu wakatoka, hawakuwa wa kwangu tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema waende kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utafanikiwa. Uko sawa au uko sawa sawa? Nisikilize, kuna kundi la watu ambalo liko duniani wa kuharibu maisha yako 100%. Bwana Yesu asaidie sana. Ogopa sana, kuna watu wanakuja kwenye maisha yako hawakushirikishi kuhusu Mungu. Muda wa Mungu anakushirikisha vitu vingine. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani hampi thamani Mungu ambaye ameruhusu uwepo duniani. Ogopa sana hao watu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Mtu ambaye na uhakika hata wewe umewahi kukutana naye kwa macho ya nyama, ambaye amekuja kwa 100%, unaona kabisa huyu kwa 100% ni mtu ambaye yuko kwa kiwango cha kuharibu maisha yako 100%. Bwana Yesu asaidie sana. Na wengine unaishi nao na hata leo umetoka kwao. Bwana Yesu asaidie sana. Na hata leo kuna saa umetoka kubadilishana mawazo. Hao watu utawajuaje? Wanaweza wakawa ni watu wa maono kabisa. Nisikwambie adui wa mtu. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Uko tayari leo kuachana nao? Sema anayevuruga maisha yako. Huwezi kuzungumza hivyo. Sema anayevuruga maisha yako leo leo anaachia maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu rudia mara ya pili. Sema e Bwana Yesu, anayevuruga maisha yako leo anaachia maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, yoyote aliyekuja kwangu kwa kusudi la kuharibu maisha yako hana nafasi, hana kibali, hana nafasi, hana kibali cha kuharibu maisha yako. Sema aachia kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja ampe tena Yesu mikono yake miwili. Bwana Yesu asaidie sana. Wapo, yani unamng'ang'ania asiji kuendelea kukaa mbele ya tokeo jema la maisha yako. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Yoyote ambaye anayeharibu maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai, neno lako likaishi leo, hana nafasi tena kwa ajili ya maisha yako. Yesu nisaidie. Sema e Bwana Yesu, shuka upesi leo ukalete jambo ambalo si la kawaida kwa yoyote yule ambaye anacheza na maisha yako. Nisikilize, ni hatari sana kuendelea kukumbatia mtu ambaye anashikilia hatima yako ambayo imefichwa ndani yako.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wake wa 19.
Wangekuwa pamoja nasi. Kuna watu ambao katika shida zako walikuwa mstari wa mbele sana. Bwana Yesu asaidie. Walipoona unakaribia kuingia katika nyakati ngumu sana, wakakuachia njiani. Kuna marafiki ambao walikuwa nao kwenye vikao vyote. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Vya starehe unavyovijua wewe, ninazungumza na huyo mtu hapa kabisa, ninaongea naye live kabisa. Kuna watu kipindi fulani alikuwa nao katika hali ya starehe, katika hali ya mijumuiko fulani fulani, lakini baada ya maisha yake kugeuka, leo yuko peke yake. Na hata hapa kanisani leo uko peke yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Yaani uko peke yako kabisa, haupo nao. Lakini baada ya hapa unapolala unawaona tena kwenye ndoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Yesu anasema hawa hawakuwa wa kwako. Wangekuwa wa kwako, wangebaki kwako. Leo hali mbaya ya kiuchumi, kwenda kukopa uendi nao. Bwana Yesu asaidie. Hali mbaya ya kiuchumi. Bwana Yesu asaidie. Yesu asaidie. Lakini waliposikia nyumba inapigwa mnada, walikusanyana wakitaka kusikia taarifa imeuzwa au haijauzika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Ila hao ulikuwa nao kwenye vile vikao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama umenielewa. 3 3 4 4 5 5 kwenye mashindano fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sasa hali imefikia ngumu, unaenda mahakamani, hawapo hata mmoja. Wengine wamebadilisha namba leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine ukipiga ndio anakuambia busy masaa 24 ya dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Wengine ndio wameinuka sasa hivi, wanasema sasa hivi habadilishaji hata nguo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe ndio unawaamini na kila unayekutana naye unamwambia 1 2 3. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila roho yoyote inayovuruga maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, shuka unisaidie. Hebu mtu mmoja ampe Yesu mikono ya furaha kabisa. Wangapi wanaelewa hichi kitu cha muhimu? Mungu akusaidie leo. Na Mungu amebariki kukuinua leo. Ameahidi kukubariki, kukufanikisha leo. Hebu sema waende moja kwa moja. Hawakuwa wa kwangu, naondoa na majeraha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu leo yatoe na majeraha yao yaende. Sema amina na ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Ndio. Kuna watu wamefungwa na wachawi vizuri sana. Vizuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna mtu ndoa yake yeye ni boxing day daily. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu na nini lakini ang'oki. Na mimi sikushauri ung'oke. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka malaika wa Mungu atakaposhuka kwenye nafasi hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ombe Mungu akusaidie uweze kuwaelewa vizuri. Sio kila mtu ambaye unamuona kwenye maisha yako ukampa nafasi saa hiyo hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haji kwa jambo jema. Na huu ubaya aliobeba hauwezi ukauona kwa macho ya nyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Ubaya aliobeba hauwezi ukautazama kwenye sura yake. Anakuja kama kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Sijui unaweza ukanielewa. Ni kama mtu anayehitaji msaada kutoka kwako, lakini amebeba uharibifu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kwenye maisha yako usimwamini mtu kirahisi, kwa sababu vile unavyomwamini mtu na kumweka karibu yako zaidi, haujui unakaribisha nani katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.
Nabii Mika sura ya 7 na ule mstari wa 5 na wa 6, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini.
Usimwamini rafiki. Ndio.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
Ilinde sana milango ya midomo ya kinywa chako.
ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Ndio. Asiongee habari.
Mstari wa 6 na wa mwisho.
Ndio.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye,
Mwana anaweza kumwaibisha babaye,
na binti huondoka ashindane na mamaye,
na binti anaondoka shindane na mama.
na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye.
Ehe.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Na hii yote inatokana na watu ambao tunaijiunulia sisi na sio watu ambao wameinuliwa na Mungu kwa ajili yetu. Sijui unaweza ukanielewa. Uko sawa sawa mtu wangu? Kwa sababu yoyote ambaye ameinuliwa na Mungu kwa ajili yako hawezi akaleta uharibifu kwenye maisha yako, kwa sababu ana jukumu hilo moja tu. Mungu huwa atumi watu kwenye majukumu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amtume mtu hili hili hili, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabarikiwa. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Yoyote aliyekuja kwenye maisha yako ili kuvuruga maisha yako hana nafasi tena kwenye maisha yako. Sema yoyote aliyekuja kwenye maisha yako ili kuvuruga maisha yako hana nafasi tena kwenye maisha yako. Sema Bwana Yesu, yoyote aliyekuja kwenye maisha yako ili kuvuruga maisha yako hana nafasi tena kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, yoyote aliyekuja kwenye maisha yako ili kuvuruga maisha yako hana nafasi kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, ninaomba leo ukaniepushe na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina ya baraka sana. Kuna mtu mmoja naongea naye kabisa leo hapa, na hili jambo ni la kwake kabisa leo hapa, na kama ni la kwako sahihi, nakwambia tayari Mungu amekubariki, tayari Mungu amekuinua, tayari Mungu amekubariki, tayari Mungu amekuinua, tayari Mungu amekusimamia katika kila jambo ambalo utaanza kwenda kulifanya leo hii kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyeamini na apokee sasa, na hayo mabadiliko yakawe sasa ni ya kwake katika maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wao wanataka wewe ndio uwe daraja la wao kuwafanikisha na wewe uendelee kuwa pale. Wakishamaliza yani kile kitu ambacho wanataka kukifanikisha, na wao wanaondoka kwenye maisha yako. Sawa, kwa vipindi fulani anajua hapa nikitokea kwako leo nina hela ya kula miezi 7. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha hao watu wanaokuja mbele yako ni watu wa namna gani unaowaalika kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaowaalika kwenye maisha yako, hakikisha ni watu ambao wamebeba hatima yako, kwa sababu hatima ya mtu imebebwa ndani ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Usije ukawa vibaraka wa watu huku duniani. Usije ukawa mtumwa wa watu huku duniani. Sijui unaweza ukaelewa kitu hapo. Na ukaona kwamba huyu ni mtu sahihi katika maisha yako, lakini ni adui wa ndani. Adui wa ndani ya moyo wako ni mbaya sana kuliko adui aliyeko nje. Adui wa ndani ndio anaweza kawaita maadui wa nje, akawaambia njooni huku tukae kikao, bosi hayupo leo, mwenye nyumba hayupo leo. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo hujaja kazini, wanaitana kikao, wanakaa juu ya meza, na ndio maana Mungu akasema meza hiyo hiyo waliokaa ndio ataandaa baraka yako hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Kuna mtu Mungu amepanga muinue leo.
Mtu Mungu amepanga mbariki leo. Kuna mtu Mungu amepanga msimamishe leo. Sema adui wa ndani leo anavuruga, anaachia maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabariki. Sema leo leo Yesu wa baraka, ukaniondolee maadui waliotawala ndani ya maisha yangu. Andiko linasema adui wa mtu ni wa nyumbani, ni mtu unayefanya naye kazi, ni mtu aliye ndani ya fensi yako, ni mtu anayejua mazingira yako vizuri, anayejua taratibu zako za kuingia za kutoka, anayejua leo unaingiza kipato kiasi gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wangapi wamebarikiwa vizuri leo? Mungu akuinua, anaenda kukuinulia watu saa hii leo. Sema amina, ubarikiwe. Mungu akiniinua mimi kwa ajili yako ni kwa ajili ya kukufundisha kweli yake, kukupa siri za ufalme wa mbinguni. Nitakuombea, lakini msingi mkubwa wa kukuombea ni neno, kwa sababu ameniinua kwa ajili yako. Bwana Yesu asante sana. Bwana Yesu asante. Nitakushauri, lakini msingi mkubwa wa kushauri ni neno. Bwana Yesu asante sana. Maana hata mtu anayetumwa na Mungu kwenye maisha yako ana jambo moja tu, kuhakikisha anakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sema amina, ubarikiwe. Leo anakuja huyo mtu mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Leo anasogea huyo mtu mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Atakuinua pale mahakamani, atakuinua pale kwenye biashara, atakusogeza pale kwenye mahusiano. Kwa nini umekaa level ile ile miaka 3 sasa? Atokee hapo ulipo leo na uende level nyingine, na uende anga nyingine, na uende mazingira mengine. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukaelewa vizuri, mtu wa Mungu. Ndio aliyetumwa kwako na Mungu hana kazi nyingi. Aliyesogezwa mbele ya maisha yako na Mwenyezi Mungu hana mambo mengi. Kazi yake ni kukutoa eneo uliokwama, kukupeleka eneo tambarare. Basi sema amina na ubarikiwe. Yote yule aliyekuwa mbele yako kwa ajili ya kutenda mabaya, kwa ajili ya faida, na mimi nipate hasara, nakataa hiyo hali kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, ubarikiwe. Ninaongea na hao watu waliopitia hizo nyakati, wako hapa na bado wengine ninapozungumza hawa watu wako kabisa, na ninapozungumza wanaelewa vizuri sana, na kama umeelewa nakwambia pokea ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wataondoka kwako, na wakati wanaondoka usiogope, wanaenda wapi? Ndio utaachana naye, na kabla ya kuachana naye kuna mahali Yesu atakuwa amekuandalia. Akasema, ninawatangulia, ninaenda kuandalia makao mahali nilipo na ninyi mwepo. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Leo kuna ufalme utatetemeshwa, kuna mazingira yatatetemeshwa, kuna minyororo iliyokukamata miaka mingi, ukajua ni wa kwako, kumbe sio wa kwako. Leo kitawaka hapa, minyororo itakatika, shida zitakatika, na kuna mahali Yesu ataenda kukuweka. Mahali alipokuwa Yesu, na wewe utakuwepo hapo hapo. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo usiogope chochote, usiogope chochote. Yesu ndio anayejua maisha yako kuliko huyo uliyemwamini. Ya Mungu ikuinukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Kwa bahati mbaya sana tumekuwa tukijinunulia watu kwenye maisha yetu, na hii ni kutokana na kutazama vile walivyo. Ukimtazama unaona huyu anaweza akanipa connection, unatengeneza ukaribu. Ukimtazama unaona huyu anaweza akanipa kazi, unaweka ukaribu.
Wengi wamebeba uharibifu kwa ajili ya maisha yao, lakini unawavuta, unawaweka karibu katika maisha yao, lakini asilimia kubwa ya wale unaowavuta na kuwaweka karibu katika maisha yao, katika mioyo yao isiyo ya kawaida yenye kutamani ya dunia kuliko kumtamani Mungu, imebeba uharibifu usio wa kawaida katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa, lakini wamekuwa wakiharibu maisha yako, wakati mwingine wameharibu tu hata baraka zako, wameharibu tu hata maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anayefiti kwako sio lazima afiti na kwa huyo. Anayekupenda wewe kwenye maisha yako aliyokuja kwa 1% na akatumwa na Mungu, acha awe naye, sio kwako. Kwa hiyo usimchukie ambaye amemchukia yule. Ukimchukia amemchukia yule, anaweza kuwa huyo ndio Mungu amemtumia kuinue zaidi. Hapo ndipo tunapofeli. Na utakuta huyo mpambe nyuma ya huyo mtu, huyo mpambe anaweza akawa ni kifo. Ninaongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anamwambia nikisema huyo hapana, sema na wewe hapana. Kumbe yeye anatumia nguvu ya fedha. Na huyo anaona kabisa na ukaribu yako na wewe kuna vitu vinaita, kuna vitu vya msingi inatakiwa akushirikishe wewe kwenye maisha yako. Sawa sawa, wewe ni mpambe una nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu unazuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema sio lazima tufanane kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Samsoni alimkaribisha Delila, hakujua Delila alibeba nini ndani yake. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe sana. Delila aliyekaribishwa na Samsoni, Delila alikaribisha, alibeba kifo cha Samsoni, kuwa hatima ya Samsoni ndani yake. My God, kuna kitu Yesu ananifunulia hapa. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anaweza kaja kwenye maisha yako akawa amebeba kifo chako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Haya ni mambo yako wazi kabisa, watu wa Mungu wanaojua habari ya Samsoni. Delila alitafuta Samsoni kwa udi na mvumo, na alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini na Samsoni kuna jeshi lilikuwa linamtafuta, wakasema tunamfuataje Samsoni? Kwa sababu alikuwa sio mtu ambaye anaingiliwa kirahisi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ni mtu ambaye alikuwa anatumia nguvu za Mungu kupitia nywele yake. Ndio kulikuwa na siri ya nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya nguvu ya Samsoni ilikuwa ndani ya nywele za Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Nisikilize, sio kila mtu anayekuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamebeba mauti yako. Wengine wamebeba uharibifu mkubwa. Sasa Samsoni akamwona Delila, wakatumia kila mbinu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya sana Samsoni akalainika, akaingia kwenye moyo wa Delila, lakini Delila hakuingia kwenye moyo wa Samsoni. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa, kwa sababu sio upendo wa kweli. Kuna watu walikuwa nyuma ya Delila. Sema amina na ubarikiwe. Sio kila anayekuja mbele yako. Sijui naongea na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini na yoyote unayemwalika mbele ya maisha yako. Yoyote. Kuna mgeni anatakiwa asiingie hata kwenye mlango wa geti. Uzungumze nayo mambo yaishie getini. Sema amina na utafanikiwa sana. Kuna mtu hatakiwi ajue hata habari ya mume wako, hata habari za watoto wako. Kama ni kazi, no problem, mipango ni kazi. Usiingie sehemu. Kama ni mali kazini, nyumbani kuna wengine watakuwa. Kama ni kukutana, kuna kefu muhimu, tutakutana pale, sio nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yaani akuelewe hapa, akuelewe, asikuelewe huko. Ndio mambo yaliyomkuta Samson. Akaletewa mwanamke.
Kwa hiyo Delila akawa amebeba kifo cha Samsoni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akamrembesha rembesha, akaniambia, Bwana wewe niambie tu siri ya hizi, kwa sababu Samsoni ilikuwa ni lijitu limetandaliwa kupigana na Wafilisti, likiingia hekaluni kwa kutumia nguvu ya Mungu kupitia nywele, likigusa tu nguzo za hekalu zinavunjika. Na aliwasumbua sana wale watu. Baada ya masumbufu sana, ndio akamwandalia huyo mwanamke. Sijui kama unielewa. Wanawake tuishi nao kwa akili. Adamu alipata vita kupitia mwanamke. Bwana Yesu asaidie sana. Mwanamke ni silaha kubwa sana. Petea Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Alibeba nini? Alibeba kifo cha Samson. Kuwa makini na watu wanaokuja kwenye maisha yako. Kuna wengine wamebeba baraka, kuna wengine wamebeba mauti. Kuna mtu anaelewa vizuri hapa. Unaweza ukafurahia leo lakini ukajuta maisha yako yote. Unaweza ukacheka leo lakini ukapata wakati mgumu maisha yako yote. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo, Yesu nisaidie, Yesu nionekanie. Sasa leo kuna nguvu ya Mungu itapita hapa na utawekwa huru kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kuwekwa huru leo? Uko tayari kuwekwa huru leo? Sema niko tayari kuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe Yesu mikono yako. Ongeza tena kwa Yesu mikono yako ya baraka. Chapa chapa tena mikono yako kwa Yesu. Kama una amani, punga mikono yako. Sema asante Yesu, asante Yesu. Ndio, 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 ndio. Na Yesu akubariki sana. Na Yesu akusaidie sana. Amen. Inua mikono yako. Bwana.